Mimi kwa majina naitwa Ezekiel Barasa Nguka. Mimi ni mheshimiwa ambaye aligombea kiti ya MCA Suna Central Ward. Juzi niliongea kuhusu Suna East na niliona debe zingine yenye haina maji walisanywa pamoja na wakapiga kelele nyingi sana. Sasa imenibidi hiyo kelele, nataka wananchi wa Kenya wajue ya kwamba mimi nilikuwa naongea maneno ya maana. Hao maneno yenye walisema ni matusi, na kwa hii siasa sioni haja ya kutusiana nao. Na mimi pia hizo debe ambao zilipiga kelele sitaki ni wajibu. Mimi nilisema ya kwamba Mheshimiwa Junet ameshindwa kazi Migori na ameshindwa kazi Suna East, na nilisema ya kwamba sisi kama watu wa Suna East, yeye alisawahamisha wazazi wake wote na akahamisha mabibi yake na watoto wake wote, akahama Migori. Sasa sisi kama watu wa Suna East tumebaki yatima. Ndio niliambia watu wetu ya kwamba kwani sisi hatuna mtu wa kusimama na Mheshimiwa Junet. Na nilisema wazi ya kwamba ameshindwa kazi, sisi hatuna ubaguzi. Mimi nimempenda sana, lakini chenye inatendeka kwa Suna East, hakuna shule imejengwa, hakuna kitu ya maana tunaona. Anajidai ni mtu wa ODM, ameharibu hii ODM kabisa. Siku ya maandamano ambaye baba alikuwa anaandamana huko na Nairobi, hakuna siku tuliona yeye alienda wapi. Na hii chama anayaharibu. Alileta kitu kwa nomination hii inaitwa tablet ya kuiba tu wananchi. Kwa hivyo mimi nataka niombe baba, mimi nilisimama na independent. Na hii wizi hatutakubali kabisa. Na nataka niambie baba, kama baba yetu ambaye tumempenda sana, ya kwamba tunataka kitu ile tunahitaji. Hii maneno ya kuleta hii tablets waachane naye. Tunataka kufanya hii kazi, tunataka kufanya hii uchaguzi pole pole bila mtu kudhulumu watu wengine. Mimi nataka niseme ya kwamba mimi nilisimama na Mheshimiwa O'Brien. Niliona juzi akiwa anasema ya kwamba Barasa sio mtu wa kuongea juu yake. Sasa 2017 nilishinda yeye na chama cha ODM. Na wakati nilikuwa nashinda yeye, alikuwa wapi? Kama angesaidiwa na Mheshimiwa Junet, angeona hii kiti cha MCA. And I want to be very honest and very clear. Without fear or discrimination, we want Mheshimiwa Junet afanye kazi, afanyie watu wa Suna East kazi. Na tunataka watu wake ambaye alituma. Kuna wengine hata sitaki kuongea juu yao. Kuna mmoja alisema Junet aliniandikia kijana askari. Kijana alihitimu. William Nyakwaka. Kijana yangu alihitimu. Alikuwa na vitu zote ambayo inatakikana. Kwa hivyo wewe kama unataka someza watoto, hakuna mtoto wa class 8 ambaye ataandikwa kazi. Alitumana bibi ya Ogejo ambaye amenominate. Alitumana Beatrice Matingo ambaye hata jui anaenda wapi na anatoka wapi. Okere ni mwenye hata ana debe mwenyewe hana hata maji ndani yake. Watu kama hao mimi sitaki kupingana nao. Nataka niwaambie hao ni umbwa ya Junet. Wakitumwa wabweke wanabweka. Tumezia sauti yenu.
Kwa vile mnakula, nyinyi mwendelee kukula, lakini hamwezi. Sisi ni watetezi wa wananchi wa Suna East, na sitakubali hata siku moja ya kwamba watu wetu wanyanyaswe, watu wetu wanyanyaswe na kuna kazi, barabara mbovu, shule iko mbovu, na hii pesa yetu inaenda wapi? Hata tunashangaa eti muda anasema ya kwamba yeye eti hata sana bibi zetu ndio tupate mbunge Suna, eti hata sana bibi yetu ndio tupate mbunge Suna East. Kwani sisi si wanaume? Anaongea juu mzee Samsam. Samsam ni kama baba yake. Tuwe na heshima. Tuwe na heshima kidogo. Samsam kama wanang'ang'ania cheo wengine huko ya Waislamu, mimi sitaki kuingilia. Lakini nataka niseme heshima ni kitu muhimu sana. Let us respect the elders. Kama ukuja juzi Samsam alisaidia watu wengine huku Lichota. Akawapatia pesa na akawapatia maji matanga. Eti watu wengine wanalalamika. I don't know, I don't understand these people exactly what they want. And I want Mheshimiwa Junet to come out and answer these questions. Kuna watu wengine sitaki aongee. Odopo is my friend. Nilisikia aliongea mengi. Mimi ni rafiki yake, lakini kama kuongea kwa Junet ni ameona hatuwezi kuwa marafiki. Kwa nini lazima? Urafiki ni kitu ambayo watu wawili wanakubaliana na wanatengeneza. Yeye akiona ya kwamba hataki kuwa rafiki yangu, mimi sina yeye. Na nataka niambie O'Brien ile kitu alisema ya kwamba sijui wale walisponsor. Mimi bado nakula mali ya baba yangu. Na kwa hii siasa mimi nimeshinda yeye. Kama yeye ni mwanaume, mbona alienda akawaita watu wengine Uriri, wakaita watu wengine Rongo, wakaita watu wengine Suna West. Mbona tu kumenyana na yeye? Na handshake hakuna. Mimi pia sitaki hii maneno ya handshake. Tuko ODM na tunataka hii hadi sisi kama opposition tusukume hii maneno kabisa mpaka maisha iende chini. Na nataka Mheshimiwa Junet kama ampenda watu wa Migori hakikishe ameleta hiyo maneno kwa bunge ya kwamba watu wa Migori wanaumia kwa maisha. Kabla hajaenda kwa bunge na hajaongea, tutasema yeye ni mtu wa UDA.
Mimi nimeshukuru, nataka tuongee machache. Oh, mimi nataka nimwambie watu wa Suna East kwamba tuko sawa salama, tumevuka mwaka vizuri. Na mimi ningependelea kusema haya. Ukiona chura ametoka baharini na amesema kwamba mamba imeenda mwezi, imeenda kwa period, wewe mwenye unaenda kuchota maji usikatae. Mimi nataka niwaambie watu wa Suna East kwamba Junet mwenyewe hana haja na Suna East. Hana haja kabisa na Suna East. Kwa sababu hata ukiuliza Junet, bibi yake na watoto wake wanaishi wapi? Jamii yake yote wanaishi wapi? Hawako Suna East. Junet hawezi kuongoza sisi kwa view sasa. Kwanza ni kitu ya muhimu sana. Hata 2022 Junet hakuchaguliwa. Alisema kwamba anaenda kusaidia baba. Na yeye mwenyewe ndiye alisema hii imeenda, hii imeenda. Kumbe Raila mwenyewe ndiye alikuwa anasukuma nyumbani. Tunataka tumwambie wewe Raila, Junet, enough is enough. Hata vile ulitumana watu wako jana kupiga kelele, kupiga noise, kufanya nini, inakuambia kwamba hii wewe mwenyewe mwelekeo imekushinda.
Kutusi watu.
Nataka nikwambie Junet, unaweza tusi watu sana. Unaweza tuma watu kwa ground watusi watu waseme vile watu wamefanya nini. Na kama Oria wenzenu ndio wamechoka na wewe, sembuseko sisi watu wa Suna East. Acha tukuambie Mheshimiwa Junet, ukitaka kuongoza Suna East, utaongoza Suna East kwa view sasa vile ulikuwa unaongoza, lakini 2027 you are no longer with us. We are telling you, ulisema kwamba Raila atakuwa president, tukusaidie, uende usaidie Raila. Na sasa kama Nguka, kama Bonyo na wengine wote Suna East wanasema umechosa hao, mbona unalazimisha hao kukupenda? We are tired of you and we are telling you Junet, hakuna maendeleo umefanya. Na ukitaka kujua ukweli, soon we will reveal everything. Tangu uchague chairman yako, Ambao inatakikana after 5 years inachaguliwa, hujawahi tangaza hiyo tenda, utangazi kila kitu mnafanya wenyewe na una sabotage Suna East na watu wengine wachache sana. Mimi nataka nikwambie Junet, hatukuogopi wewe, tunasema hivi, wewe pia tafuta kwengine, umetukona ya kutosha. Enough is enough and we are ready to tell you. Sasa hii umeanza hata vita na Oria wenyewe kwa wenyewe, umeanza vita na Samsam, umeanza vita na Oria wenyewe kwa wenyewe, hata ni aibu. Sijui unaendaga msikiti gani, kwa sababu wale ulituma watusi Samsam, hata ni aibu kutuma watu ambao hawajui hata Koran wanaenda kutusi mwenye mnaomba naye kwa msikiti moja, ni aibu sana. Sasa ile kitu imefika sasa, kukufa nyani kila miti utaresa. Waislamu wanateresa na wewe, Wakristo wanateresa na wewe, hata Wahindi watateresa na wewe. So we are telling you, mambo ni matatu. You belong to jela ama you belong to other circumstances, because umetuibia ya kutosha. Na tunaambia watu wa director ya EACC, kuja hapa Suna East tukuonyeshe vile tumeibiwa. Hatusemi tu tuko na evidence. Hatusemi tu tuko na kila kitu. Kuja, we are ready. Hata tunashangaa in the last one year, director ya criminal investigation umetangaza kwamba hizi macounties umepata wakiiba, na hii ya Suna is 10 years, mbona huja reveal? Come over, come baby come, we are tired with this Oria, and that's God bless you Suna East.
Asante sana.